Lakini mimi na Rais Karume tulikuwa tumekubaliana hii ndio njia sasa tuende. Hizi siasa za kushupaliana kila uchaguzi zimetuletea madhara. Kama kwa kipindi fulani tutakaa pamoja ili tuondoke kwenye mazingira haya ya kushupaliana, halafu baadaye tutarudi kwenye utaratibu wetu wa kawaida. Ndio umetusaidia jamani Zanzibar kutoka. Tulipomaliza mkutano ule wa Butiama, tukatengeneza maarifa ya kushawishi mpaka tukakubaliana. Lakini wapo walioondoka shingo upande, sina hakika mtanielewa walikuwa upande gani. Baadaye tumeendelea na Rais Karume Bwana, tunayo dhamana ya uongozi, tunayo dhamana ya kuliongoza taifa hili liende vizuri. Tukaenda kwenye mazungumzo, mwelekeo ukawa mzuri mpaka tukafikia mahali tukatia sahihi. Kuna changamoto zake, hata vikombe ukiviosha vinagongana, lakini vikombe havipasuki kwa kugongana vyenyewe. Vikombe vinapasuka tu kama kuna mmoja amekiangusha kimoja au ametupa jiwe kwenye vikombe. Tunakwenda kilichokuwepo kwanza ni kustahamiana, kuvumiliana, lakini kubwa kuliko yote, partners wawili hawa kwenye serikali kujipa muda wa kutosha kwa kila kitu ambacho kina migongano, wawe wana tabia ya kukaa pamoja, kuzungumza na kuelewana. Lakini kama kunatokea tofauti, kila mmoja hataki kuzungumza na mwenzake, mwishoni tu partnership hiyo itatetereka. Lakini ndivyo ilivyo, kwani si imetokea au sio? Nini kilitokea jimbo la Buchereza? Mazungumzo tu, pole pole, nimezoea jina la zamani. Tunafika mahali tunafahamu basi, tengeneze utaratibu, mambo yaende sawa. Yamekwenda nchi imetulia. Sasa ombi langu kwa wana CCM, wana ACT, nyinyi ndio mtakao saidia kujenga huu umoja. Kama nyinyi wenyewe mkiwa na fikra za kihafidhina, umoja huu hautawezekana. Jamani, nadhani sasa nasema mengine nimekuja kuzitoa hizi viwanda, lakini point kuu anasema ni kwamba mimi nafurahishwa na jinsi mambo yanavyokwenda. Sisemi kwamba mambo yote huku yameharibika na kila kitu, lakini mambo hayawezi kuwa 100% kama unavyotaka wewe. Kuna litakalopungua, kuna litakaloongezeka kuliko vile ulivyotarajia, lakini kubwa, endeleeni kuwaunga mkono viongozi wenu, endeleeni kuwashawishi waendelee kuwa pamoja. Kunapotokea tofauti, wachukue muda wa kukaa pamoja kuzungumza, kuzungumza kwa lillahi, sio kuzungumza kiskauti. Maana kiskauti unatoa mkono wa kushoto, wa kulia umekinga ngumi. Wazungumze kwa nia ya kwamba tunalo jambo letu hili, tunataka kulitafutia jawabu.
Na jawabu hilo ni dhamana yao wao, rais na makamu wa kwanza wa rais, kwenye dhamana hiyo. Wataingia na kina Magoli huko, si kama Magoli akawa mhadhirina basi tukiingia na mwenyekiti pale kama leo pale mhadhirina. Lakini pamoja na yote, lazima ufike mahali wewe ulioko kwenye uongozi useme ninayo dhamana, kama nilivyofanya mimi na Karume. Walitupa tabu kweli hapa. Wasaidizi wangu walikuwa wananiandikia nikiwa pale mkutanoni, mbona umekaa kimya mwenyekiti na rais? Kasema tutafika tunapotaka. Kasema kwanza twendeni tukale. Tukaenda kula, tukapanga mipango, tuliporudi kasema anaanza kusema nani Kingunge, anasema nani Kinana, anasema nani huyo, anasema nani huyo. Baada ya pale si kuamini kama ni wale wale ndio uongozi. Uongozi lazima uongoze kufika pale unapokusudia. Dr. Maua alikuwa mjumbe wa kamati kuu, sasa sijui naye alikuwa upande gani. Maana kila mtu alikuwa na mawazo yake, lakini tumefika pale tulipofikia. Nikasema hapa tulipofikia jamani, pazuri, lakini sio kwamba hapana matatizo. Kama dhamira yenu ni nzuri ya kuendelea kukaa pamoja, mtakuwa mnakaa pamoja kujadili matatizo yanayowakabili na kuyatafutia majawabu yake.